Watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa leo wamefanya mazoezi ya viungo katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma yaliyoongozwa na mkuu wa wilaya ya Nyasa Mheshimiwa Isabela Chilumba. Lengo la kufanya mazoezi ya viungo kwa watumishi hao ni kujenga miili yao wasishambuliwe na magonjwa ya kifua na kuongeza ari ya utendaji kazi na kufahamiana. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa mazoezi hayo, mkuu wa wilaya ya Nyasa alikuwa na haya ya kusema.
Hapa Chilumba, mkuu wa wilaya ya Nyasa. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, kila Jumamosi ya pili ya mwezi huwa tunakutana taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali na wananchi wengine ambao tunawaalika. Tunafanya mazoezi kwa pamoja katika kuimarisha afya yetu. Kama unavyofahamu, makamu wa rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu alituhamasisha sana tufanye mazoezi. Mazoezi yanapunguza mambo mengi, ikiwa ni pamoja na magonjwa, yanapunguza stress nyingi, lakini yanafanya tukutane mbali, watumishi mbalimbali. Kama unavyofahamu, unavyoona hapa, taasisi zote zipo. Kwa hiyo hata mtu kuna kujuana, kufahamiana, kuzoeana, basi tutajenga mahusiano mema katika kazi. Wito kwa wafanyakazi, naomba tuendelee kufanya mazoezi, na Jumamosi nyingine na siku nyingine tunaendelea wenyewe. Tunapokutana hapa kwa pamoja, tunajenga ile nguvu. Michezo ni kila kitu, afya ni kila kitu, tutaimarika. Kwa hiyo ni waombe tu watumishi wote wawe wanajitokeza kwa wingi kama walivyojitokeza leo, tushirikiane pamoja.
Watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa wamesema wamefurahia sana mazoezi kwa kuwa wawe vizuri kiafya na kuwafanya waongeze ari ya utendaji kazi.
Najisikia furaha, najisikia amani na vile napendaga mazoezi mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimeona raha sana. Natamani iwe hivi kila Jumamosi kama alivyosema Kaimdasi. Tuendelee hivi hivi, tukusanyike wote kwa pamoja, tujumuike kwa pamoja, tuweze kufanya hapa kwanza mazoezi, tunafahamiana na watu, tunakutana na watu mbalimbali, tunazoeana, tunafahamiana, tunajuana vitu. Kwa hiyo mazoezi sio kwa ajili ya afya tu, pia hata kufahamiana na watu na afya zetu sisi wenyewe. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa nina kifua na kohoa bana, lakini leo najikuta amani kama zote.
Naitwa Marwa, ni afisa mipango miji na vijiji. Kiukweli nimefurahia sana hii programu ya mazoezi ambayo inaendeshwa hapa kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu inatusaidia tuweze kujenga afya zetu, inatusaidia tuweze kuepuka maradhi madogo madogo kama homa, kichwa na vitu vingine na magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo mimi nawashauri watumishi wenzangu na watu wengine wote wajiunge na hii programu ya mazoezi kila Jumamosi tunakutana hapa kwa Mheshimiwa DC, na hata ukiwa nyumbani hakikisha unakuwa na kamba yako, unakuwa unaruka hata kamba 100 kila siku, mwili unakuwa fresh.
Nimejisikia vizuri, mwili umerelax, natamani hata kama ingekuwa kila siku. Sisha wale ambao hawaji kwenye mazoezi, waje kwenye mazoezi, na wasiopenda mazoezi, hebu wafanye mazoezi, ni kwa faida yao, kwa afya zao.